Sijui ushindi wa vishindo na ari, una ari gani wewe? Na nguvu, nguvu zipate wapi? Mwenyezi Mungu anasema anna alquwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidul adhab. Nguvu zote zinapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu zenye uadilifu ziko kwa Mungu. Nguvu zote za mapepe zilizobakia, nguvu zenye uadilifu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamia zote anazo yeye. Wa anna Allah shadidul adhab, na Mwenyezi Mungu yeye ndio mkali wa kuadhibu. Tuko wapi si? Kwa hiyo mwanamke unamkuta la nje analipeleka ndani. Ndio maana unamkuta mwanamke akiwa na vituko, hajui hata haya mavazi ya kanga haya yanavaliwa ndani, yeye atavaa nje. Ndani inaonekana mumeo, na akivaa ndani hajui kanga ya kuchagua, kwa sababu hizi kanga zina majina ya mafumbo. Na hasa hasa akijua na mke mwenziwe hutafuta kanga zenye mafumbo. Ndio kazi zao wao. Wewe ukiona vifumbo vifumbo vifumbo, na roho sina jiwe, mengine mnipunguzie. Ujue mwanamke huyu anavyo vituko. Ukimwona anatafuta kanga kama hizo, anavyo vituko. Lakini mwanamke mwenye kheri, anatafuta kanga ndani, akiivaa yule bwana anaona utamu kabisa. Kwa lile jina tu, hendi maskani, hendi maskani. Uko wapi wangu muhibu, tuje kula zabibu, Au tuzile zabibu. Uko wapi wangu muhibu, tuzile zabibu. Unafikiri ataondoka hapo? Vituko vya kheri hivyo, akilitizama jina, uko wapi wangu mwahibu, tuzile zabibu. Shekhe anasema zabibu kumbe zipo, anajinoa. Anajua hapa zabibu zipo na nitakula zabibu. Na kweli akitizama hivyo, uko wapi wangu muhibu, tuzile zabibu, anaikuta rangi ya mdomo ndani imetulia. Anakuta tayari nyusi mwembamba weusi umewekwa hapa. Tayari mtu kamaliza vikodongodombondwe. Hey! Yuko right. Utafikiri gari inataka kupasishwa. Tumswalieni Bwana Mtume. Rangi oda, breki kama kawaida, honi imo, taa zinawaka, subhanallah, inapiga moto kama kawaida na inaondoka, na dereva anasema hii kweli gari. Tumswalieni Bwana Mtume. Fanya maskara ndio. Hivyo ndo vituko. Viudiudi vyembamba. Vyembamba viudiudi. Mashaallah. Leo la ndani unakwenda kuleka nje, unaenda kuvaa kanga iliyoandikwa nyama ya bata tamu, halafu ukifuatwa mimi mke wa mtu. Sasa watu wanafuata wa utamu ule utangazia, si umeweka trademark wewe? Muhogo wa jan'gombe usiurambe mwiko. Hivi Pemba hakuna muhogo, Tanga hakuna muhogo, hapa Zanzibar si upo muhogo? Kwani lazima jan'gombe tu? Viatu havikai vinachukuliwa na walaunga huko jan'gombe. Muhogo gani ulio huko jan'gombe kama si matusi? Matusi. Waenda vaa kanga kama hii, muhogo wa jan'gombe usiurambe mwiko. Kwa hivyo watu wanasema ala, kumbe muhogo wa jan'gombe pale upo. Kwa utamu ina maana haurambiki mwiko, ukiuramba ina maana utajengeza, utataka kuuramba mpaka na sufuria. Kwa hivyo umefatwa. Ukifatwa mwanamke, mimi mke wa mtu, mke wa mtu gani wewe? Kwa hiyo kanga imeandikwa nyama ya bata tamu, ivalie ndani. Ba mkubwa anataka kuondoka, anaikuta nyama ya bata tamu. Kumbe nyama ya bata tamu. Na anakuwa keshajua kwamba si bata yule, bata kinyo, bata anotoa uharo, keshajua kwamba siye. Anajua huyu bata nadhifu. Bata huyu nimepigiwa mfano namjua bata wenyewe. Kwa vile anoambiwa anamjua bata, kaka kitako hiyo. Tumswalieni Bwana Mtume. Sasa leo tuko wapi?
Vituko vingi ni vituko vya shari, vinaharibu ndoa, watoto wanabadilika mwenendo wao. Hivi sasa kama kuna Idi, watoto sasa hivi washashoniwa nguo za wale wanawake wanaopenda vituko, hawamalizi sasa hivi nguo zao, wako kwa mafundi. Foleni huko wamepanga kwa mafundi. Madarasani wameshakata, wako kwa mafundi huko. Mafundi kushona. Sisemi fundi cherehani, maana Kiswahili safi fundi mwenye kushona nguo. Ukisema fundi cherehani ina maana anaitengeza ile cherehani. Fundi anayeshona nguo. Na hawa wanafaidika hawa kwa pesa za wanawake. Moja, wanakula hasara sana hawa kwa kuwazini wanawake. Baadhi yao wengine ni wazinifu, mafundi wanaoshona nguo za kina mama, hasa hasa wale wanaoshona. Fundi kasahau, mbwa kachoka, tausi, nguva, kababu, mishono hiyo. Sina radhi, kuna mshono unaitwa sina radhi huo, na ukimtizama aliovaa hana radhi kweli, hana za baba yake, hana za mama yake, hana za Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kichaa kasorobo. Na watoto wanavalishwa hivyo. Utaona wewe kwenye Idi mkachichi, ukiwasikia watu kachichi, ndiye huyo, ndiye huyo, ana vituko, kapendeza. Mpaka wanaume wanashtuka wakati mwingine, mtoto ana miaka 3, baada ya kufikiria kwamba ni mwanawe, anafikiria mkewe, anamkumbatia, akikaba kumbe mwanangu, nilifikiri mama yake eti. Kwa uzuri mtoto alivyopambwa. Mwisho anaambiwa mtoto wako huyo, basi mimi nilifikiri wewe eti. Kwa vile kitoto kilivyopambwa kizuri, mpaka mwanamume kakafilika, kakikumbatia, kakipiga mabusu, si mabusu ya kupenda, kumbe anakiona kimependeza. Akaja tahamaki, kumbe anaambia mwanao huyo. Wamo humu watu washapata historia hiyo. Sema wao walikuwa watoto wao wamechuchuka kidogo, alafu sura na mama yake mtoto. Fanya mchezo alafu kajiremba mtoto mwari, sura na mama yake. Alafu anakuja vile vile umbile la mama yake. Hapa mkubwa siku hiyo kajisahau. Kaonekana kashamkumbatia mwanawe. Baba. Ile mshtua ile baba. Baba. Kwani nani wewe? Mbona unaniita baba? Maana siku hizi zimo design hiyo, mwanamke vile vile mumewe anaenda akaona haya kumuita bwana, huko akaide baba, wewe nenda huko wewe. Labda baba wa taifa. Unafanya mchezo sana wewe na Mungu eh. Kwa hiyo hapo tena kwa kuambiwa baba ndo akashtuka akamwachia. Sasa yule mtoto kamfikiria baba yake vibaya, kumbe yule mtoto ndo aliyofanya mabaya. Kwa sababu yule baba hana tabia hiyo. Yeye anajua hichi kilichokuwa humu ndani changu na kinachopambwa humu zaidi ni changu. Anajua mwanawe mwari hawezi kuyafanya hivyo. Lakini sasa mtoto kashakuwa anakuja juu na mama yake anamwachia. Na wanawake mnawaachia watoto wari, na watoto wadogo wanakuja juu wanafoka kama Coca-Cola. Wengine kisingizio wanasema atapata wapi waume tena kama hajajipamba. Ala, hivi Mungu ndo alivyosema kwamba jipambeni mpate wanaume? Ndio mnaambiwa msidhihirishe mapambo yenu, yasiwe dhahiri mapambo yenu, muyafiche mapambo yenu, kwa sababu mtakapoyaficha, wanaume wana kawaida ya kutamani mapambo ya wanawake. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisaa walbanin. Mapenzi ya watu wengi, hawa wanaume huwa wanapenda wanawake, lakini hawezekani mtu kumpenda mwanamke kama hajamuona umbile lake. Kwa hivyo mwanamke kama utakuwa unajistiri utaolewa haraka, kwa sababu kila akilitaka kuliona lile umbile lako, yule mwanamume ambaye anastahili kukuoa hakuoni, kila akikaa hakuoni, kila akikaa hakuoni, asema wacheni, bora nikafanye ndoa.
Vinavyofunikwa ndo vinaliwa bwana, vinaachwa vilokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo mwanamke ukijiweka katika mazingira ya kujihifadhi mwili wako, na hasa hasa wakati mwingine unaweza kusema nishaolewa tena ni yani ni kujistiri. Ehe, jistiri, kwa sababu ukikosa kujistiri utapungua uzuri wako, itapungua thamani yako. Kule ndani kuna vitu vitapungua, kule ndani kuna komechi kule. Nitaweza kubainisha, sitona tabu. Mwanamke ambaye hajistiri, ladha ya tendo la ndoa linapungua. Kama ameolewa, mume hatomuonea sana ladha ya tendo la ndoa, hata ajizungushe vipi, hata ajide kupiga mateke hivi, utafikiri labda anataka kufa maji, lakini midamu hawezi kujistiri, anatoka nje, macho yameshachukua ladha yake ya nje, watu wa nje, ladha yako imeshapungua. Wala si matusi, nakupa ukweli, ufahamu hasa, maana unaona mchezo wewe. Na hii ipo hasa. Mtume anasema wanapokutana walioamini wacha Mungu, mwanamke anajistiri mwili wake na mwanamume si mzinifu, wanapokutana ladha inaongezeka ya tendo la ndoa. Tumsaleni Bwana Mtume. Weka tu, kaa na nywele zako za katani hizo, kamalizie saluni shughuli yako, jitie wazimu. Kwa hivyo siku kama hizi ikifikia hiyo Idi, sasa hivi kwanza wanawake hawaishi mijini huko, wanatafuta sikukuu. Daladala huipati kwa wanawake sasa. Sasa daladala kwenda mjini hupati. Kundi la wanawake humjui aliolewa nani, humjui aliokuwa hajaolewa, humjui aliokuwa badi mashaka tu. Tena ikifika huko kwenye daladala, mwanamke mwenye vituko hana heshima. Babu sogea huko wewe, hamjui shekhe nani, hamjui nani mwalimu, hamjui nani yeye yumo. Sogea huko nkae wewe, naingia hapo. Kwa hivyo anaingia tu. Basi balaa kweli kweli. Mbona kama wanawake mnajikubalisha? Mbona linawezekana kupanda daladala zenu? Iwe daladala zimeandikwa ya ng'ombe wapi wapi, zishindwe kuandikwa kwa daladala hii ni ya wanawake? Inawezekana tingo tu akawa peke yake mwanamme, daladala hiyo wanawake, na tingo akawa anakaa pahala pake maalum, ikawa daladala wanawake watupu. Ukiona tunajua hii ya wanawake. Mbona vyoo mnakuwa mnapiga kelele choo cha wanawake, wanaume msije? Mbona kwenye daladala mnaingia wanawake na wanaume? Huwa wakali huku chooni kwa wanawake huku. Umekuja fanya nini we mwanamme? Mbona kwenye daladala hukusemi? Ndio unapojipeleka kwa mwanamme ukajisogeza. Na pengine ukiambiwa dada usisogee huku, tuko wanaume watupu, mtakodi yenu taxi, hii si taxi, kashajiweka katikati ya wanaume bwa, anajiachia. Ndo wajuba. Katafuteni taxi yenu, hii si taxi. Una raha kakodi taxi bwana weye. Kaka kitako bwa, kashajiweka kwa mume wa watu. Tena liwalo na lilo na liwe hapo anasema. Kibali chao kinipiga na kwenda polisi. Maana mwanamke japo akere yeye, akipigwa ende polisi. Ugomvi kauanza yeye, ufisadi anao yeye. Wewe ukitaka kumjua mwanamke mwenye vituko akipigwa ukimbilia polisi au kwa sheha au kwa mjumbe kwa kule bara. Ndio kwenye sheria zake, ndio kwenye sheria zake ukimbilia. Na akifika kule atongozwe, anajitongozesha, nana kanipiga, macho anayazungusha, kanipiga wala sijamfanya kitu, anayazungusha macho. Bwana askari akiyatizama macho, anachukua hukumu moja kwa moja, huyo wa kufungwa sasa huyo, kwa kupiga namna hiyo, huku anampapasa kwa kupiga namna hiyo, umeumia sana po.
Mambo tu basi. Tuko katika hali kama hiyo, tutakwenda wapi? Vipi tunaweza kuishi? Tuondokane na vituko ya ndani wanayapeleka nje. Mwanamke mwenye vituko kafanya starehe na mumewe vizuri, basi atayapeleka nje. Jana mwenzangu, mambo yalikuwa mazuri. Barazani yuko na shoga zake, halafu mtu anasikia kanchukulia mume wangu. Umeenda sema mwenyewe, jana nilikula uhondo. Hayasemeki. Na yule mwanamke mwenzio mwenye vituko anambia, hebu nihadithie wewe. Anasogea, anataka kuyajua mambo ya ndani. Akishayapata, akimwona bwana Uthmani naye anajipeleka. He, shemegi we, ndo mambo yako hayo? Mambo gani? Kumbe kashahadithiwa. Ndo mambo yako hayo, huachi wewe. Na sie tupeni hayo mambo. Haya, kitumbua kishaingia mchanga, kazi hiyo. Halafu unasema shoga yangu mzima kanichukulia mume wangu hivi hivi. Vituko kwa vituko, umeenda hadithia habari nzito za ndani, umeenda kuzipeleka pale. Na mwanamume hivyo hivyo kwenda kuhadithia habari za mkewe, anazitoa ndani, anazipeleka hadharani. Wengine wanazitoa za kashfa. Unapomuona yule kama gogo yule, usimuone vile gogo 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 lile, usimuone vile gogo. Mkisema hivyo wengine washafahamu. Sina haja tena ya kubanyua banyua. Hiyo unavyomwona hiyo, Utamuona hujitia nini nini nini, mke wangu yule bwana we, bwana mke wangu fulani bwana, kama ndo ana wawili bwana. Anatoa aibu ya huko sasa, ya huku kashavuruga, anatoa ya huko bwana, mke wangu fulani bwana, huyo bwana butterfly. Kuna wanawake wanaitwa butterfly. Mnazijua zile boti za butterfly? Saa 1:30 iko Dar es Salaam. Inaondoka hapa chap 1:30 hiyo Dar es Salaam. Sio tena ingine kina Mvilingeni na MV Pemba, konto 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 konto, linajikokota konto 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 konto, moshi kibao, maji mpaka ndani. Usije ukawa nafasi ya deki utaumia. Balaa mtindo mmoja. Tumefahamiana Waislamu eh? Tuko pamoja eh? Hali ndio hivyo. Dalili ya ngapi? Ya kwanza, kuwa mwanamke hana dini ni vituko. Ya pili, kupenda dunia. Tumeizungumza hiyo eh? Tukazungumza ya tatu, kutoa siri za ndani, akazitoa nje na za nje akazileta ndani ya nyumba. Ni moja katika vituko hivyo. Zote hivyo ni vituko. Sasa je, tutaepukika vipi na vituko hivi? Lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Ina maana mwanamke we ukikataa kuvaa hijabu, jua nayo ni sehemu ya vituko. Vaa hijabu. Ukisikia leo umuhimu wa hijabu, vaa hijabu. Kinyume na hapo unafanya vituko, unaandaa vituko. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu na yeye ana vyake. Utakuja juta siku ya malipo, mwanamke wewe. Sawa eh? Natoa dalili nyingine mwanamke kuwa na vituko. Mwanamke kuwa na tamaa ya mali, vipodozi. Kamsikia mwenzie kanunua dhahabu, na mimi nitanunua, piga ua juu chini, lazima niwe na dhahabu. Inafanana na yale kuyatoa mambo nje kupeleka ndani, akataka kabati kubwa. Mwingine upenda awe na dhahabu, kupenda mambo ya utamani utamani.
Yuko tayari aziniwe na sonara, kutwa yuko kwenye kibanda cha sonara mpaka anafika kuziniwa. Mtoto mdogo unamkuta anamvalisha dhahabu. Mtoto mdogo ananunuliwa dhahabu, wanahusudika watoto mapema. Mtoto mdogo unamtia dhahabu ya nini? Tena ana sura ya bibi yake, akivaa hii dhahabu hukaa kama marehemu mama yangu. Fisadi mmoja wewe, ufisadi tu basi. Mtoto mdogo unamtia mapiko. Idi inakuja, watoto wadogo watatiwa mapiko humu, na kuwafundisha watoto kuomba katika sikukuu kama zaidi. Kinavishwa kitoto vizuri, kwa vile anapenda mali na tamaa tamaa, anamvisha viguo vizuri, akisha anamwambia nenda kwa bwana yule, mwambie akupe sikukuu yako. Kitoto kinafika mpaka pale, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Akitizama akakwambia nani? Kanambia mama yule, mpe hiyo sikukuu yake, wewe usimpumbaze huyo mtoto. Kwa hivyo watoto wanafundishwa omba omba. Jamani, si kisingizio kwamba sikukuu ya Idi watoto wawe omba omba. Majumbani mwanapita kaombe, kachukua sikukuu yao. Si lazima kupewa, ni sadaka tu, watu wanayo watawapa, hawana watafute njia waende huko. Tusifanyane uchafu wa kuomba omba hapa. Wengine hufundishwa sasa, nenda kwa babu yako kachukua sikukuu. Babu yake yenyewe miguu yenyewe na ganzi, pesa iko wapi? Akipewa 200 mtoto anagaragara anaanguka chini, haitaki 200, anataka kuanzia 500 kwenda mbele. Anaitupa sitaki, sitaki. Kuwafundisha watoto ukahaba tu basi. Wanachipukia watoto wanajua pesa. Wakitizama pesa, hatoi salamu mtoto mpaka apewe pesa. Asalamu alaykum, ndo kafundishwa ya Kiislamu hapo, ndo kamba usiseme shikamoo. Siku hizi kuna salamu, mashehe wametufundisha salamu na ameng'ang'ania haya tena ndo tunakwenda tu, lakini wallahi wazee wetu wametufundisha lugha nzuri, shikamoo. Tena mzee anaitikia marahaba, kumbe hajawa maamkizi haya, maamkizi ya itikadi tu za vichochoroni. Assalamu alaikum, haya ndiyo maamkizi yenye amani. Watoto kwanza wafundishwe hivi, wengine hawataki. Nyamkie, nyamkie, usitoe salamu hapa. Maana mtu kakataa maamkizi ya Mungu anaenda kuyachukua maamkizi ya vichochoroni. Wewe hii dua na dua ya mtoto hana dhambi za hivyo, chukua dua hii. Mtume alikuwa akisalimiana na watoto, anawasalimia watoto wadogo, assalamu alaikum, akiwakuta tena yeye ndo anotoa assalamu alaikum, kama anacheza nao vitoto, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaambiwa unapomkuta mtoto yatima basi huna cha kumpa, mshike kwenye kichwa chake alafu muombe dua, mkamate japo kile kichwa. Haikuzungumzwa pesa tu, pesa tu, pesa tu. Leo si kila kitu pesa. Tumefahamu pesa ndo ambayo itaendesha mambo mengi. Mwenyezi Mungu kwenye dini ametaka pesa iwemo, lakini dini inaweza kwenda bila pesa, lakini kaweka ndo utaratibu wake, bi amwalikum wa anfusikum, toeni mali na nafsi. Hii kwa usalama wetu, si kwamba labda kwamba ndo kila pahala tena, kwa kuwa dini imezungumza hivyo kwamba kila kitu kinakwenda kwa pesa tu. Basi ihsani itakuwa bora zaidi kuliko sadaka ya yule ambaye mtu anayetoa na kusimbulia. Maneno mazuri yatakuwa bora zaidi kuliko sadaka ya mabilioni, lakini mtu anatoa na huku anasimbulia. Kwa maneno mazuri itakuwa bora zaidi. Ndiyo, kalimatu tayyibu sadaqa, maneno yakiwa mazuri nayo huwa ni sadaka. Je, mwanamke unayo maneno mazuri ya vituko yakawa ni sadaka kwa mumeo? Wanawake mmeambiwa mtoe sana sadaka, basi mumeo unashindwa kumpa maneno mazuri ikawa ndio upande wa sadaka kwa upande wako. Mke wangu natoka, atoka we, katoka baba yangu na tumemzika. Kwa kuwa kasikia leo si zamu yake, anakwenda zamu ya pili.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanywa vituko vya kheri. Anatoka nyumba nyingine kwenda nyumba nyingine, anasindikizana na mkewe bwana. Si mchezo bwana. Wewe utaweza hayo na huna vituko? Vituko vyako vya nongwa, vituko vyako vya kishetani, utayaweza? Leo kaanze mazoezi kama utaweza. Subutu. Unavyo hivyo vituko vya Utaweza? Mume ana wake wawili, pengine wewe wa pili au watatu au watiro wa mwisho wa nne. Utaweza kumshindikiza? Nani anasema yuko tayari mwenye wa mume ana wake wawili kwamba ataweza kumsindikiza? Nani? Oh, mashaallah, Mungu akuwezesheni. Na mko msikitini, ole wenu msifanye. Hey. Mmejichongea kabisa. Si ahadi ya mchezo hiyo. Na nani yuko tayari anasema da, kumbe mtu akiwa na wake wawili yule mume ana raha zaidi kuliko mwanamke mmoja. Na nani yuko tayari mume aongeze? Natizama watu hapo. Ano wawili wengine wanaonyesha kwa hivi ile hii. Utafikiri anataka kumpiga mtu bastola. Onyesha hicho kidole, onyesha juu. Mkiuliza nani na nani yuko tayari kwenda peponi, hapa mkono juu. Lakini sasa nauliza nani na nani yuko tayari mumewe aongeze wake wawili? Anokataa mumewe kuongeza wake wawili na hakuna sababu, na mume yule ni mwadilifu, mwanamke huyo ana vituko hivyo vya shari. Nani na nani yuko tayari? Ndio tutaomba dua na Mungu akikubali tena akija akaoa usije ukalia. Wanawake wenzenu chungu mzima wanazurura, wengine wanauza samaki. Mwanamke kuuza samaki wapi na wapi sokoni? Kwa hapa nje mkukatie samaki, na kila anokuja kule wanadhalilika wanawake wenzenu. Wanaume wote wanakwenda kule sokoni, tukifika bamkwe, kila mtu bamkwe. Bamkwe, wewe una watoto wangapi wa kike wewe, kwamba kila mtu mkweo? Anataka mume tu, asikudanganyeni. Wataka waume tu. Tutasema hivyo hivyo, kuweni na nongwa nuneni, wanataka waume tu. Unaenda kufanya nini sokoni? Anauza nazi zikavu. Mwanamke anadhalilika kutwa nzima sokoni, hapana heshima. Mwenyezi Mungu anasema hapana pahala anapochukia kuliko sokoni. Wewe kweli mtu na mke na mtu kwa maana mwanamke ana mume, kweli atakubali mume mkewe akakae sokoni auze? Atauza vingapi? Oh, tunasaidiana. Sasa mumeo kenda hayupo, wakati mwingine kakumbatiana na wanaume wengine. Mwenyezi Mungu anasema hapana pahala anapopachukia kuliko sokoni. Na sheitani aliposikia kwamba Mwenyezi Mungu anapachukia sokoni, akapeleka pale, akapeleka jeshi lake, akapeleka watoto wake pale. Sheitani anaitwa ashabu sauq, anasema sahibul aswaq, yupo pale sahibul aswaq. Shetani yupo pale kwa sababu shetani huko alipojua kwamba Mwenyezi Mungu hakai sokoni, kenda kaweka yeye maskani yake pale. Kwa hivyo ndio ukipita mtu na heshima yako, mwanamke unakwenda sokoni, ukifika pale una mumeo na umevaa unavyotaka we, wallahi wanaume wa sokoni hawakuachi. Wakati mwingine anakuja na mzigo, mtu anakuja nakuja nyuma, haya, na we mke wa mtu. Mwingine hufanya kukupiga kikumbo hasa kwenye makalio puu, ukabaki bwana we hapa sokoni ndo kibali chao, anakwambia hapa sokoni. Kwa hivyo pamepatikana kibali cha kufanya mtu anayoyataka. Tuko pamoja eh? Muda tunao bado kidogo, tunaendelea, bado tuko kwenye vituko. Tunamzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisindikizana na wake zake. Safari moja anasindikizwa na mkewe mmoja anaitwa Hafsa binti Umar radhiyallahu anha, mtoto wa sahaba Saidina Umar. Bibi Hafsa anamsindikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapiga niqabu, ndo mavazi yao walikuwa, hayajaja leo haya, na wala sio zile nikabu za uzushi.
Mtu hujitia niqabu lakini kumbe mzinifu. Anataka asionekane tu anaingia nyumba gani na kachukuliwa na nani. Mtu unamuona wewe, wacha kutukanisha vazi la Uislamu wewe. Mungu anaweza akakupa ukoma wewe. Ukiwa unavaa nikabu na unazini, hatukuombezei, lakini tunakwambia Mungu anaweza akakupa ugonjwa wa kuhara. Usimchokoze Mungu katika taifa lake. Hey. Tunawapa tahadhari wahuni wanaovaa nikabu wakachukua waume za watu. Tunawatahadharisha wakalitukanisha vazi la Waislamu. Basi alivaa nikabu akapita mbea mmoja, kama sasa tunavyosema mawio, maana sasa kuna wanaume wengine wa mbea kuliko wao wanawake. Wapo wa mbea kweli kweli, asilione jambo kuliko hayo mawio. Basi yule bwana kumuona mtume kakaa na mkewe, yeye hakujua mkewe, alijua ni mwanamke tu. Anasema nishapata tenda barazani na kwenda yatoa kwamba mtume nimemkuta na mwanamke usiku. Unajua yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wahai anapewa. Kuona tu hali ile do, kumuona tu yule bwana anakwenda akamwambia hey, hey, njoo njoo. Akasema sijui ananiitia nini, na yule bwana ndo rohoni mwake akashasema anakwenda itoa ile tenda. Kamuona mwanamke, njoo sikiliza, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Huyu bwana sijui anaona atanambia nini. Akamwambia sikiliza, huyu mke wangu. Ndio yamemshuka pale huu. Ha? Mke wangu huyu. Ana. Na anaitwa Hafsa. Na humjui tu, hebu funua hiyo nikabu. Akafunua ile nikabu. Akamwambia umemwona? Umemwona nani? Ndiye siye? Anasema ndiye Bi Hafsa. Nenda zako. Tumswalieni bwana mtume. Kaondoshwa ule umbea wake aliokuwa anataka kwenda kusema wa uongo kwamba mwana mtume amemwona na kimada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka akampa tanbihi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lile bwana likashushushiwa, likashushuliwa, sijui likashushuliwa, likashushuka, liko uso mbaya, anaambiwa nenda huko. Na wengine huwasingizia kwamba hata ndio katika wengine waliosingizia mpaka kina Bibi Aisha amezini, na ndio maana ikaekwa katika madhambi saba kumsingizia mwanamke mwema kwamba amezini. Na ndio maana wale wanaovaa nikabu wanawafananiza kwamba wanawake wanaovaa nikabu ni wazinifu. Ndio kawaambia jukumu kubwa sana wanawake wanaovaa nikabu halafu wakawa wazinifu, kuwasababisha na wengine waonekane ni wazinifu, na hawana tabia hiyo, ole wao. Hey. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa a'ada lahum adhaban muhina. Wale ambao wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amewaandalia adhabu kabisa ya kufedhehesha, adhabu ambayo itakuwa ina mashakili makubwa sana. Ha? Tena mwanzo anasema amewalaani fi dunya wal akhirah, laana ya Mwenyezi Mungu inawapata duniani na akhera, na adhabu kama hiyo tunaizungumza. Akaendelea akasema walladhina yuudhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao wenye kuwasingizia, wenye vituko wale wakawasingizia wanaume wema na wanawake wema, msiwaone wana hijabu, wana mimba, wanaficha hizo mimba zao, ndio utaona na maguo yao makubwa. Wengine wanasema siku moja ilikuwa imeibiwa simu, sasa kuna mtu akatangazia. Hapo ina maana hapo ndo anataka kusingizia jambo la uongo huyo, anakitafuta kisa cha uongo uongo. Akatangazia yule mtu, jamani, simu yangu imepotea, simu yangu aliyokuwa nayo nani? Kila mmoja kimya. Kulikuwa kuna mwanamke mle kavaa hijabu.
Ndiwe ni kweli nataka. Hata pia nakuambia.
Yule mwanamke akasema, lakini jamani, Simu yangu inaweza kuwa ipo hapa, maana si muda mrefu, au iko katika mazingira haya. Mmoja akaruka, ipige basi, unaijua namba zake? Sema naijua. Ikapigwa simu pa pa pa, kupigwa simu ikapokea. Kupokea, anasema nilikuwa nashuhudia kupokea, imeingia, inasikilikana ile simu, sauti yake inatoka kwenye hijabu. Wezi, usiwaone na madude hayo, wezi hao. Hawa wezi wa kila kitu, wanaiba vitu vya watu, wanaiba waume wa watu, hapo unawaona. Kwa hivyo wako hawa yuudhuna almu'minina, mbali ya wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na vile vile wanawaudhi waumini wanawake. Wakati mwingine imamu wa msikiti anaweza kuambiwa akakamatiwa, kumbe wala si kweli. Lakini wapo wenye vituko kama hivyo. Wengine mtu unamkuta imamu na ana vimada, wapo ana tahaya, halafu anakaa msikitini, bismillahirrahmanirrahim, nini we, anaonekana sauti nzuri, lakini ufisadi, ana vimada nje, ana watoto wengine sura moja na yeye wanaswalishwa, anawasalisha wa kwake hao kwa nje ya ndoa, si kama wa kwake ndo wake yeye, kwa maana yeye ndo kafanya uchafu huo. Tuko wapi? Lakini wengine hawajafanya, wanasingiziwa. Na wanawake wengine wanasingiziwa bighairi maktasab, mambo ambayo hawakuyachuma. Fakad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Anasema atakayefanya hivyo amebeba dhulma na dhambi iliyokuwa ya wazi kabisa, dhambi ya wazi. Sasa namalizia kwa kuzungumza utukufu wa vituko vya kheri, maana vina utukufu. Wenzetu wameneemeka kwa vituko vya kheri, ambao wake zao walikuwa wanajua kuandaa vituko. Safari moja bwana mmoja katika watu wa kheri au watu wema, alikuwa yeye na mkewe anaishi katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi watoto wake walikuwa na njaa, njaa kali ndani ya nyumba. Chakula kilikuwemo kwenye kijisahani tu kidogo, mpaka watoto wakaekewa kile chakula ili waweze kula usiku. Kwa hiyo ikabidi mchana mzima njaa, yakawekwa mawe jikoni, na wazee wa zamani walikuwa nayo mtindo huo, si kama ametiwa ndani ya jiko, wanaweka sufuria, wanabandika sufuria, wanaweka maji na mawe mle, wanafunika, moto unawaka, watoto wanaambiwa chakula kinapikwa, kitapoa sasa hivi, kitamaliza, sijui kitamaliza chakula kinapikwa. Watoto wakija wanaambiwa karibu kinamalizika. Na watoto wa zamani walikuwa na heshima, si kama leo. Chakula hicho hapo tayari kitawiva sasa hivi. Wallahi mtoto wa sasa hivi hakubali, atakwenda funua, hebu nione. Ndio kizazi kipya ati mambo yake mapya mapya tu. Lakini wale walipoambiwa kwamba watoto wenye heshima wanaambiwa ngojeni kitawiva tu, mpaka inafika usiku anasema hawa watu wabembeleze, asubuhi watakula wao hichi chakula, sio watu wazima tutabakia hivi hivi. Wakabembeleza mpaka usiku wakalala, kile chakula cha kwenye kisahani kikaekwa. Yule bwana akaenda akaswali sala Isha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanadi kule msikitini, alitokezea mgeni akanadi, akasema nani atakayemchukua mgeni huu akalale nyumbani kwake? Yule bwana pamoja na unyonge wake na mkewe ni mcha Mungu na vituko vyake vya ucha Mungu, vituko sahihi vinokubalika, hakuwa na kokoro. Yule bwana akasema mimi nitamchukua mgeni huyu. Utafikiri anacho kile chakula cha kumpa, atamkaribisha vizuri, labda utafikiri labda yule mgeni atastarehe, lakini alimwamini Mwenyezi Mungu akasema mgeni huyo nipe mimi ya Rasulullah. Akawa anapapatika, nipe mie, mpaka mtume akaona labda nimpe, akamwambia achukua huyo.
Yule bwana akawa kafurahi kapata mgeni. Sio kama leo sisi, mtu akimwona mgeni kaja nongwa. Na kuna sera hizo hapa kwetu. Mimi nimezaliwa hapa hapa Zanzibar, na mimi nitasema tabia hii tunayo hapa kwetu. Watu wanayo tabia hii. Tuna ukiritimba na ukwaru ukwaru, tuna upemba na Unguja. Wallahi wanaume wengine tulikuwa tunazidi kuchongeshana na wazee, baadhi yao wanawaambia watoto zao usende ukaoa Pemba, hatutaki wageni. Pemba usende ukaoa, hatutaki wageni. Ukioa Pemba, meli hiyo ikija una wageni. Jinsi watu walivyokuwa wako nyuma, hawataki dini, uchoyo, wana ukabila. Ilikuwa mtu akiambiwa umeposa wapi Pemba, anajishika kichwa, ushaumia. Ushaumia, ngoja meli tu ije. Unao jamaa zako, mkitaka kuoa mtuambie, sie bwana wewe. Ukimwona mtu anachagua kabila ya kuoa na wenziwe ambao anawachagua, hachagui kwa sababu ya dini, anachagua kwa sababu ya ukabila, ana vituko, awe mwanamke awe mwanamume. Tumeelewana hili? Basi yule bwana akachukua mgeni yule, kwa sababu anajua kwamba fadhila za mgeni, mgeni anapoingia kwenye nyumba anaondoka na dhambi za watu wa ndani ya nyumba ile, si kama anajutikana nazo yeye kutoka kwake nje, unamsindikiza miguu angalau miwili mitatu, basi anakuwa ametoka na zile dhambi. Basi yule bwana akamchukua. Kufika nyumbani akamwambia, karibu sana, karibu sana bwana. Hey. Haya bibi, tayarisha chakula, nimekuja na mgeni leo. Hodi hodi hodi, nimekuja na mgeni. Hey, hala, mwanamke kafurahi, hana ile bwana we usiniletee balaa, watoto hawajala na wageni juu, mwenda azimu nini we? Yule mwanamke furaha, bashasha, raha. Mume wangu umempata wapi mgeni huyu? Kanipa mtume wa Mwenyezi Mungu. Oh, karibu karibu sana, mimi niko kuna mwandalia. Kumbe kile kijichakula kile kume kwenye kajisahani tu kadogo, akajide kuviandaandaa. Mwanamume akaja kule jikoni akazungumza na mke, mke wangu, chakula chenye kidogo, mgeni wenyewe ndio hichi hichi, tufanye nini ili ale yeye? Sio bora tukae na njaa na watoto wakae na njaa, lakini huyu mgeni ale, tunasemaje? Na kwa sababu tukimpa mgeni sisi baraka kubwa tutapata. Tunasemaje? Mipango yao mimoja. Wakakaa shura pale, mgeni anaambia tusubiri tunakuja. Wakakaa shura, wakazungumza vyema, akamwambia tizama, kuna mipango mume wangu, mimi nitaleta hicho chakula. Sasa mwanamume anasema basi mimi midamu pana koroboi pale, taa ile ndio tutawasha ile taa, tutakula na mgeni. Sasa mimi nitaipiga kofi ile pap, ama nitaizima. Nikiizima nitakwambia we kibiriti kiko wapi? Sasa wewe utasema sikioni, mimi nitakulaumu wewe. Yule mgeni nitamwambia endelea kula bwana, wanawake ndio tabia zao hizo. Wao mambo yao upumbavu upumbavu tu, nitakunanga sana lakini stahamili. Mipango ikenda vizuri pale. Kikaekwa chakula na nani, taa kijitaa kinawaka pale, wakanawa pale maji ya mchuruziko, haya haya, wakanawa pale, wanakula sasa. Wanakula wanakula. Sasa katika ile kula, si kama yeye bwana anakula kweli, alianza kutia ile cha mwanzo tu akadokoa hivi chap kama cha mtoto, akadokoa hapa, anachukua chakua, alipiga mkono taa ile. Kuipiga mkono hii, upepo ukaingia kwenye taa ile, wa taa imezima. E bwana, endelea kula bwana. Lete kibiriti bibi. Sikiani hata sikijue kiko wapi. E bwana, nanyi wanawake mna mashaka, mkeshaona wageni ndio mambo yenu hayo. Unaona? Yule bwana kaona labda haya kweli, kumbe amepangwa vituko tu vya kheri hivyo. Yakapangwa yakapangwa yakapangwa. Mgeni kumbe kala peke yake, mpaka anajua yule bwana alikisia kwamba sasa hivi nikikwambia tena leta kibiriti ndio hujakiona, ujue ndio kashamaliza kula huyo. Kesha kula yeye, hapo utakileta kibiriti. Basi tuendelee bwana, tunakula naye haonekani, anaje tu naye anafanya anakuwa anasikia tu yule bwana, anaona huyu bwana anakula. Alipojua kwamba sasa hivi anapapasa papasa kwenye kisahani, anajua hamna kitu, Hujakiona hicho kibiriti, ndo naleta mume wangu. Tena ndo kashakuwa mkali hivyo, ndo pana wageni utafuta kumfanyia aibu tena. Basi amekwisha. Bwana ndio hivyo bwana. Ikawashwa taa pa, mgeni akatafutiwa maji akanywa, kashiba kwa kile kijichakula kile. Alhamdulillah, anauliza anaide, umetosheka bwana au tukaongeze? Mume wangu kipo vo kama nini tumuongeze? Na mwanamke tena kipo vo, asione haya ule vo, usione haya, kipo vo. Mume wangu mwambie mgeni kipo. Vipi shekhe, mnaambua kipo, kuna shemegi yako vipi? Ah, basi umeridhika. Katafutiwa kitanda kalala mpaka asubuhi. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, vituko vile vya kheri walivyovifanya watu wale wa nyumba ile, Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Anasema wanaziathiri nafsi zao. Wako ambao watu wenye imani ya juu wanaacha kuja pale, akampelekea gilasi ya maji. Yule mume kumbe alikuwa kachoka kufika, tumekasalimiana naye mkewe, basi kakaa kitako pale, kasinzia pale pale, akakaa na gilasi yake ya maji hivi, kakaa nayo gilasi ya maji muda mrefu sana, bwana hajaamka. Vituko alivyonavyo vya kheri, mwanamke anashindwa kumwamsha mumewe, anaona atamkera, anaona kachoka, anasema mume wangu kachoka maskini, basi na mimi nasimama na gilasi yangu hivi na maji mpaka atakapoamka. Masaa mawili mwanamume hajashtuka. Alipokuja kushtuka anamkuta mwanamke kakaa pale pale, kasimama na gilasi yake. Bwana alisima, alitazama saa, muda alioingia alitazama saa 4 mfano mpaka saa 6. Hii ina maana huyu mke wangu toka nilipoingia kasimama na gilasi ya maji hivi hivi, lazima nimtunze. Akasema nitakutunza sasa. Akamwambia mume wangu, uko tayari kunitunza? Akamwambia niko tayari, wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakulipa mke wangu, tena nitakutunza, nitakutunza katika tunza nilionacho, kile ninacho uwezo nacho nitakupa, na ninakuruhusu sema chochote ambacho kiko katika uwezo wangu, kanjalia Mungu nikupe zawadi yako, sema. Mwanamke anamuuliza mara tatu mwanamume, utanipa? Nitakupa. Utanipa? Nitakupa. E bwana, wewe utanipa? Nitakupa. Nataka talaka yangu. Bwana akachanganyikiwa. Mwanamke jinsi anavyo mapenzi, nikupe talaka? Anamwambia nipe talaka yangu, na uliniapia kwa Mungu kwamba utanipa. Mahakamani wakenda kiguna njia bibi na bwana mpaka mahakamani. Kufika kadhi, sio kadhi hawa kudanganya danganya, alikuwa ni kadhi wa kweli. Anamwambia midamu umemwapia Mungu na jambo ambalo unaweza nalo, wewe hukumbainishia, ungemwambia kwamba nitakupa chochote ambacho cha kheri ninacho uwezo nacho katika ndoa yetu hii. Wewe umeenda kumwambia chochote, hukumfungia huyu, anayo nafasi kapenya hapo kweli, na itabidi ikibidi hivyo umpe talaka yake kweli, utafanya nini? Ta. Na umechukua ahadi mpaka kwa Mungu. Ta. Ikawa kama hivi, kadhi anatizama huu ni ukweli, na yeye anapeleka anatizama ni ukweli huu. Basi akasema tunakupa wiki moja. Yule mwanamke anaambiwa tunakupa wiki moja, akafikirie juu ya swala hili. Wiki moja imekwisha, wanarudi mahakamani, anaambiwa vipi mwanamke? Anamhudumikia mume kama kawaida, vile vile mambo yake anamfanyia kama kawaida, lakini tena wanakamatana hata mpaka mahakamani. Walipofika mahakamani, haya, unasemaje bibi, ile azma yako vipi ipo? Anasema ipo kama kawaida, nipe talaka yangu. Sio leo mwanamke kachukia, leo hata jambo la ndani hakupi, maana kanuna yeye anamnunisha na mwingine, na haki ya Mungu na haki ya mume pia anaizuia. Kanuna mdomo lakini ananuna kote, haiwezekani. Mtu anasema itawezekanaje tena mtu kashakukera na jambo lile lile haki yake, na pengine katika kugawa hivyo vyombo inaweza kuwa suluhu. Ikawa tena haya amekwisha tena. Tumsaleni bwana Mtume, sio mchezo. Basi anaambia talaka yangu kama kawaida naitaka. Akaambiwa tunakupa wiki nyingine moja, akafikirie mwanamke. Yule bwana fadhaa ikamshika, akasema huyu mwanamke kumbe jua mapenzi anayonipenda, lakini kumbe hanitaki. Anarudi kakamatwa hivi mkono na bibi, mapenzi yako kama kawaida, lakini talaka yake mwanamke anaidai. Mwanamume alipoona vikorombwezo vimekuwa vingi, mwanamke ana mapenzi kama nini, na bado anadai talaka yake.
Na kapewa bado wiki moja, naambiwa safari hii akisema itabidi tuhukumu. Bwana alikwenda kujigonga na jiwe akajikwaa. Kujikwaa na jiwe akaanguka chini. Kuanguka chini kavunjika mkono. Akapelekwa kwenda kufanywa utibabu. Mwanamke anamsaidia, anampeleka chooni, anamfanya kila kitu. Mwanamume akiuliza anasema, bibi, ile azma ya kwamba nikupe talaka yako kule mahakamani ndio bado unayo? Anamwambia bado, mimi talaka yangu naitaka. Akenda akasema basi nipe ruhusa niende kule mahakamani. Akamwambia nenda mahakamani nikaseme kama unaumwa. Akaenda akasema, bwana kadhi, mume wangu anaumwa, lakini akipoa tutakuja kwa vile vile kwa ile suala letu. Sasa hivi nauguza mume, kwanza niachie. Mwanamume akigeuka huko anaambia talaka yangu mimi kama kawaida. Kulishwa analishwa, anasuguliwa meno, anapanguswa, ana kitaula kile cha jamu. Kuna vitaula vile vya mapenzi vile, mvinunue hivyo, vimo kwenye mtumba pia vinapatikana vitaula vya mapenzi. Anapigwa pam pam. Akiuliza anaambiwa talaka yangu lakini utanipa. Bwana akasema bala. Yule mwanamke akauguza akauguza mpaka yule mume akapoa. Akamwambia sasa tuna haki ya kwenda mahakamani, lakini kabla hapo niacheni niende mimi nikazungumze na kadhi kwamba tayari umeshapoa, ili nijue kwamba tarehe nini, wewe pumzika kidogo. Akaenda akufika kule kwa kadhi, akampa ruhusa yule mume. Akifika kwa kadhi, vipi umekuja? Bwana kashapoa. Anasema kashapoa alhamdulillah, na nimekuja kufutisha kesi. Kesi basi. Kwa nini? Basi tu mtajua mwenyewe lilo. Mwite na yeye. Akaitwa, akaambiwa haya vipi mnasemaje? Mwanamke kipi kilichokusababisha useme kesi basi? Kuna lipi labda umepata raghaba gani? Anasema mimi ilikuwa shida yangu, sijawahi kuguza mume. Huyu bwana ana maraha, mara leo hapa tuna raha ndani ya nyumba, mume sijauguza. Sasa nimepata lile angalau na mie thawabu kidogo, nimemuuguza mume wangu, fungu kubwa sana. Mimi nilikuwa sitaki talaka, nilikuwa namtizama tu, namrusha roho tu, sitaki talaka mimi. Mimi mume wangu nampenda, tena nampenda. Alimrukia akampiga mabusu hapo hapo. Tumsalini bwana Mtume. Wa ila huna wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tutaonana Mwenyezi Mungu akitujalia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulillah Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqina fi din wa alima tawil wa tafasir warzuqna tiba'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaika fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma arina haqa haqa warzuqna tiba'a, wa arina batila batila warzuqna ijtinabah برحمتك يا ارحم الراحمين. يا الله يا الله نحن ضعفاء وانت القوي العزيز. يا الله يا الله نحن الفقراء وانت الغني الحميد. يا عزيز يا غفار فاغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا الله لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين بفضلك يا لطيف برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم نسالك خيرا كثيرا ونعوذ بك من البلاء والشر، ونعوذ بك من البلاء والشر يا ارحم الراحمين يا ارحم المساكين يا ارحم الراحمين يا ارحم المساكين بفضلك يا لطيف برحمتك يا ارحم الراحمين. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ونستغفرك ونتوب اليك انك انت غفور رحيم وانك انت غفور رحيم وانك انت غفور رحيم بفضلك يا لطيف. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا مقاما بفضلك لطيف برحمتك يا ارحم الراحمين. Ya Allah, tunakuomba Mwenyezi Mungu, tumeinua mikono yetu, tupe kheri ambazo zinastahili kupewa sisi, tuepushe na mabalaa ambayo sisi pengine tumejiandalia kwa mikono yetu. Ya Rabbi, wasamehe wazee wetu na mashehe zetu. Ya Rabbi, jalia darasa hii iwe na nuru na nyingineyo. Ya Rabbi, jalia harakati za Uislamu ziende mbele. Ya Rabbi, jalia kila mwenye vitimbi vyake vya shari, pindua hila hizo, geuza nyoyo hizo zenye vituko vya shari, jalia vituko vya kheri. Ya Rabbi, jalia tuwe tuna manufaa katika ndoa zetu sisi na watoto wetu, tuwe salama. Ya Rabbi, fungua kheri. Ya Rabbi, jalia riziki za halali. Ya Rabbi, jalia ibada zetu kubali. Ya Rabbi, tufunganishe sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo yako. Ya Rabbi, jalia kila mwenye mashaka yake, mwenye maradhi, mwenye shida ya ndoa, tengeneza ya Rabbi. Wewe ndio unaotengeneza, wewe ndiye ambaye ya Rabbi kwako wewe ndio kuna ujira mzuri. Ya Ya Allah, ya Allah, la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.
Mmeshiriki katika mihadhara hii, na kikubwa tunakuombeni kwamba mpokee yale ambayo mashehe wetu wametuelezea. Pia tuombee dua, wanafanya kazi kubwa kwa kweli. Chengine cha mwisho inshallah, kwa wale wanafunzi wa madrasa Tushamsia, kwa tunaomba wote wafike pale darasani sasa hivi